Nchini, ila baada ya misukosuko katika sekta hiyo ya uchumi, mengi ya maduka hayo yaliporomoka na mengine hata kusalia katika kaburi la sahau. Na sasa mtindo huo huo unajidhihirisha katika maduka yaliyosalia, swali likiwa ni je, hatima yao ni ipi? Mwanahabari wetu Nanok Loren na kina cha taarifa hiyo.
Miaka michache iliyopita, maduka makuu yalikuwa yenye ushindani mkubwa. Maduka kama vile Nakumatt, Uchumi, Naivas na hata Tuskys, yote haya yalikuwa yakilenga kufikia kiwango cha juu cha ushindani katika soko la uchumi nchini. Ila baadhi ya maduka haya yaliporomoka na kukosa kusimama kidete mpaka sasa. Imebainika kwamba chanzo kuu cha kufifia kwa maduka haya ni usimamizi mbaya. Idadi kubwa ya maduka haya nchini yanaongozwa na jamaa au hata marafiki ambao baadaye wanazikabidhi biashara hizi kwa wengine.
The number of retail businesses that you mentioned, you realize that they are family owned or kind of friendship ownerships. And along the way, those that actually started the business get off the way, and maybe the kins take over.
Na sio tu usimamizi mbaya, bali hata ufisadi katika afisi za juu ulichangia katika kuporomoka kwa baadhi ya maduka haya.
The biggest blow that came to Tuskys is a very high amount of fraud, corruption within the high offices.
Usimamizi huo huo mbovu ndio umesababisha kupotea kwa mwelekeo wa soko la maduka haya, jambo linalowasababisha wateja kupoteza mvuto wa kuendelea kununua kutoka kwa maduka hayo.
Mismanagement of funds. That's what has brought a big downfall, especially, as I said, especially not within the employees, but within the bigger circle, the people who are on the top ranks of Tuskys.
The majority of failure, you will find that they are management. Talk about Uchumi. Uchumi actually started falling down when other supermarkets were coming up. Look at Nakumatt of all others. It was a major market. When the supermarkets were thriving, Nakumatt, the main retail supermarket, went down. Tuskys. So all those you attach to the issue of management. The consumer, the moment they come and find that the stores are getting empty, they are able to read the sign and just move to your competitor.
Hatua hii imeziacha biashara hizi bila budi ila kufanya kazi chini ya mikopo na ahadi nzito za kifedha. Na mtindo huu ukizidi unga, basi kisima kitakuwa tayari kimechimbwa na kuyaacha maduka haya taabani.
Most of supermarkets in Kenya were operating under credit, heavy commitment of finances. This is in terms of either commercial loan or supply through credit. The supplier are stopping or they are withdrawing their supply to this supermarket, and by so doing, they are unable to survive.
Na sio wazo mbaya kupanua biashara hizi, ila iwapo wazo hilo litatekelezwa kwa kutumia mikopo, basi maduka yale madogo madogo yatapenya na kuyafikia na hata kuyapita yale makubwa, kwani soko lipo bado.
If they use the same model, that is, acquire more credit to expand, on top of it, get their supply through credit. If they do not handle that with a lot of high skills, then they are going to follow suit in terms of unable to survive at one point. A market has already been created by Uchumi, it has been created by Nakumatt, it has been created by Tuskys. So it's just a matter of just replacing and the business continues.
Wakenya mbalimbali ambao wameona mabadiliko katika sekta hii ya maduka makuu wametoa hisia zao kuhusiana na hali ilivyo sasa.
Kuna downfall kubwa tukicompare na kitambo.
Most of the problems are associated with this expansion and also failing to manage the suppliers properly. So the supply chain has a problem.
Tukiangalia situation ya supermarket imeenda chini sana.
Na iwapo wanaweza kufuata mkondo tofauti kama wa kidijitali.
I'll prefer going to the online whatever environment than the retail, than just the normal retail one like that. Because now this Tuskys is not the first branch that has fallen. We have so many before us, before Tuskys. We have Uchumi, we have Nakumatt, so many.
Teknolojia inavyoendelea kubadilika kila kuchapo, basi biashara hizi zimeshauriwa kubadili mienendo yao ya kibiashara.
Technology keeps on evolving, and equally the business should evolve to move with technology. Those that they don't move with technology, you find that they are wiped up.
Kufikia sasa hatma ya maduka haya siku zinapozidi kusonga mbele hayajulikani, huku yale yanahangaika yakionekana kujaribu kuinuka kwa mwendo wa kobe.
Even if Tuskys is to come back to normal, I believe it will take a lot of time. The fate is very thin.
Kuna Quickmart, hatujui kesho itakuwa namna gani, lakini tuko na hope with the time economic improve, hiyo supermarket itakuwa pia, supermarket zitaenda juu.
Sasa maduka makuu yaliyobaki yana jukumu moja tu, kutia bidii za mchwa na kulenga kufikia kiwango cha juu cha ushindani katika soko la uchumi. Swali likisalia kwa siku zijazo, hatma ya maduka haya ni ipi? Nanok Lauren, TV47, Nairobi.